Lakini bado yeye angali moyoni mwake akisema Bwana uwasamehe, maana hawajui wafanyeje walitendalo. Huku anateswa, anapigwa, anafanya nini, lakini ametii. Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Amen. Maana yake kwamba ni muhimu sana sisi kama watoto wa Mungu kujifunza kutii. Amen. Jifunze. Na leo unaona kwamba Mungu ameleta darasa leo la kujifunza kufanyaje? Kutii. Ni kutii. Tumekosa kutii. Tumekosa tu utii kusababisha ile mambo ya Mungu hayawezi kutujia kwa sababu utii haupo. Amen. Tuangalie tena kitabu cha Samueli wa kwanza 15:22. Samueli wa kwanza 15:22. Samueli wa kwanza 15:22, nasoma kama ilivyoandikwa. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipendeza sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Sema naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Amen. Naendelea. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora, sema kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Amen. Sasa tunazidi kusisitiza neno. Tunaona mfalme Sauli ametumwa Amaleki, aenda akawaangamize Waamaleki wote na viumbe vyote vilivyo hai katika nchi ya Amaleki. Yeye ameambiwa hivyo, anaondoka na hiyo sauti, anaenda kule Amaleki kupigana vita, anawashinda Waamaleki, anafanikisha kuwaangamiza, lakini anachagua baadhi ya vinono, anachagua baadhi ya wanyama wanono, anawaswaga, anawapeleka kwa yeye aliyesema angamiza kila kitu katika nchi ya Amaleki, wala usiache hata kimoja. Sasa unaweza ukasema, kwani mfalme amekosea nini? Mbona amebeba ng'ombe wazuri? Mbona amebeba kondoo wazuri? Anawaleta katika nchi yake mwenyewe. Kweli kondoo ni wazuri na ng'ombe ni wazuri, lakini sivyo alivyoambiwa. Amen. Mfalme Sauli mpaka anapoteza uhai, mpaka Mungu anamwangamiza, lakini kwa sababu tu ameenda kubeba, yani ameambiwa auwe vyote, asibakishe hata kimoja. Yeye anaua, anachagua ng'ombe wanene wanene wanene, kondoo wanene wanene, mbuzi wanene wanene, anawaswaga. Ana mfalme wa nchi, anataka akaoneshe sifa kwao, na yeye amemswaga. Yaani mfalme wa nchi hajamuua, na yeye kamswaga, na yeye kama alivyoswaga mbuzi. Anataka achiwe aende akapate sifa kwenye nchi yake. Njiani hawajafika, Samueli anatumwa na Bwana. Bwana anamwambia Samueli, mbona nasikia kelele za wanyama walionona wakitokea katika nchi ya Amaleki kuelekea katika nchi ya Israeli? Nenda kamwambie, je, dhabihu, sadaka za dhabihu, sadaka za dhabihu ni bora kuliko kuitii sauti ya Bwana? Amen. Je, ni bora kuliko na alibeba zile zakatoe dhabihu wapi? Kwenye nchi yake mwenyewe. Kabeba ile akatoe dhabihu. Hajaambiwa hivyo. Haleluya. Lakini mwisho wa siku anatoka kwenye mikono ya Mungu na anaangamizwa. Tujifunze kwa waliotangulia. Tutembee kwenye nyayo za Mungu na huku tukijifunza wale waliotangulia waliofanya vema, ili na sisi Tukayapate mema ya waliopata wenzetu ambao walitenda mema, ili tusije tukakutana mabaya ambayo wenzetu hawakufanya vizuri wakakutana naye. Haleluya, amen.